Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo. By the way, tusalimiane. Tangu jana ni mengi ambayo yameweza kutendeka bana. So tusalimiane, hi. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, na kama kuna support ambayo unaweza ukatupea wapenzi watazamaji ni kupiga subscription alafu kushare content zetu kuelekea kwa at least group moja mbili tatu, ili tuendelee kukaa familia kubwa. Tunasema kwamba ni road to 100,000 subscribers. Baada ya siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024 bunge la kitaifa kuweza kupigia kura hoja ya kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua naibu rais. Hatua nyingine ambayo ilikuwa inafuata sasa ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kufikisha hoja ile ya kumtimua Rigathi Gachagua kwenye bunge la Senate. Na ladies and gentlemen, ninataka niweze kuwaambia hivi. There are some forces who are behind Rigathi Gachagua's removal from power. Kura ili ziliweza kupigwa saa 3 usiku kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. By 7 a.m. Wednesday, date 9 of October, hoja ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ilikuwa imeshafika kwenye bunge la Seneti. Kikatiba, katiba inasema kwamba the Speaker of the National Assembly within 2 days has to notify the Senate Speaker. But hata masaa 7 hayakuisha, bunge la Seneti wakaweza kupewa hoja ya kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani, na wameweza kuamua kwamba Seneti nzima ndiyo itakayosikiliza hoja ya kumtimua Rigathi Gachagua mamlakani. Je, Gachagua atapenya? Kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kuona, Rigathi Gachagua ni kama ameenda nyumbani. Unajua William Ruto ni mtu ambaye analipisha kisasi. Ni mtu ambaye hawezi akasamehe akiamua kitu. Akiamua kufanya kitu lazima akifanye kile kitu kiishe. Unanielewa wapenzi watazamaji? So bunge la kitaifa ama bunge la seneti wakaweza kuamua kwamba wiki ijayo kuanzia siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumamosi watakuwa wanasikiliza mambo ya Rigathi Gachagua. So wiki ijayo ndio tutajua iwapo Gachagua anaenda nyumbani ama anasalia. Lakini hayo yakiendelea, ladies and gentlemen, William Ruto kupitia kwa Amason Kingi, senator ama governor ama speaker wa bunge la seneti, ameweza kufungia maseneta wote wasiondoka hapa nchini ama wasiondoke katika kaunti ya Nairobi. So William Ruto ameweza kuamua kwamba wabunge ama maseneta wafungiwe katika kaunti ya Nairobi. Hakuna kutoka katika kaunti zao ama hakuna kutoka katika kaunti ya Nairobi kuelekea katika kaunti zao. Hakuna kutoka katika kaunti ya Nairobi kuelekea kutembea rubaa za kimataifa mpaka waweze kumaliza issue ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Do you have hopes that bunge la seneti linaweza likamuokoa Rigathi Gachagua? Hayo tutayazungumzia katika kanda ijayo. Sasa Amason Kingi ambaye ni spika wa bunge la Senate ameweza kutoa ujumbe ambao unasomeka hivi jinsi ambavyo unaona hapo. To honorable senators, travel restriction to all senators and staff of the Senate. As you are aware, the Senate has substantive upcoming business for the consideration in the coming days.
Given the gravity of these matters, it is paramount that we maintain a focused presence in the Senate. To this end, all travel by honorable senators and the members of the staff in the Senate outside the country have forthwith been put on hold. I also urge committee to put on hold activities outside Nairobi effective today, Tuesday, 8th October 2024 until Saturday, 19th October 2024. This directive aims to ensure that all senators are able to prioritize their participation in these important proceedings without distraction or disruption. Yours, Honorable Amason Jeffah Kingi, EGH, MP, Speaker of the Senate. So huo ndio ujumbe ambao umeweza kutoka kwa Senate Speaker akiwaambia wabunge wote kwamba hamupaswi kuondoka kaunti ya Nairobi. Hampaswi kuweza kuondoka kaunti ya Nairobi kuelekea katika kaunti zenu wala kutembea katika rubaa za kimataifa. Ishara kwamba Amason Kingi ameweza kuwaambia ama seneta wote lazima muwe bungeni, mupende msipende. Kama wewe ni mgonjwa, beba madawa zako, njoo mpaka kwa Senate, lazima uweze kupiga kura yako. Ladies and gentlemen, hiyo ni sauti ya William Ruto, wala sio sauti ya mtu yeyote. William Ruto anafikiri yeye ni nani kuweza kuwafungia wabunge ama kuweza kuwafungia maseneta wasiondoke katika kaunti ya Nairobi kuelekea katika kaunti zao, ama wasije wakaondoka katika kaunti ya Nairobi kuelekea rubaa za kimataifa. Who the hell William Ruto do think he is? Ninafikiri kwamba katiba yetu ya mwaka 2010 inatupea uhuru wa kutembea na uhuru wa kuzungumza. So William Ruto ameweza kuwaambia wabunge kwamba ama maseneta kwamba lazima niwafunge, hakuna penye mnaenda, hakuna penye mnaenda, hakuna penye mnaenda. So anataka kura ziweze kutosha kumuondoa mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua mamlakani. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua anahitaji kupata kura 17 peke yake, kura za maseneta 17, yaani anahitaji 17 counties peke yake ili aweze kujinusuru asije akatumwe nyumbani. Kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kuwafungia hawa maseneta, number one, William Ruto thinks that maseneta wanaweza wakahongwa, maybe wanaweza wakatoka katika kaunti ya Nairobi, maybe waelekee katika kaunti zingine, waende kufanya what we call bribery ili wasimuondoe Rigathi Gachagua mamlakani. Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa tracking. So wanataka kuweza kuwa track wakiwa Nairobi peke yake, hawataki waweze kutoka katika kaunti ya Nairobi kuelekea katika kaunti zingine. So hichi kitu cha kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani inaonekana kwamba ni kitu ambacho kilipigwa hesabu kitambo, kilipangwa kitambo sana. Na mimi naonea Rigathi Gachagua huruma by the way. Na sio eti kwamba mimi nitasubscribe kuelekea kwa siasa za Rigathi Gachagua, but mateso ambayo Rigathi Gachagua anapitia sasa hivi yanazidi yale ambayo William Ruto alikuwa anapitia, because there is no single day William Ruto hoja ya kumuondoa mamlakani iliweza kuletwa bungeni, because hoja ya kumuondoa William Ruto mamlakani kipindi ambapo alikuwa deputy president ingeletwa na iweze kupita, wangemzuia asigombee kiti cha urais mwaka 2022. Lakini sasa hivi William Ruto ameweza kuleta hoja ya kumfungia nje Rigathi Gachagua asije akaulizia kiti cha urais, maybe kiti chochote hata cha ugavana, cha ubunge kuelekea mbeleni. Ikipitishwa hivi, siasa za Rigathi Gachagua katika taifa letu la Kenya zitakuwa zimekufa for the next years. Makosa ya Rigathi Gachagua ni kuzungumza ukweli, kuwaambia kwamba mambo ya Adani sio mazuri, kuwaambia kwamba tuliwaambia wananchi tuweze kuwaundia barabara, hizo barabara hakuna. So what is your take, ladies and gentlemen, baada ya William Ruto kuwafungia wabunge, yani kuwafungia maseneta katika kaunti ya Nairobi, wasije wakaondoka katika kaunti ya Nairobi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Please continue subscribing, continue sharing our content to at least one group or two. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana.